Honestly, there is no African country that practices democracy at this point. All of them, all the leadership, they are the same. All of them are practicing autocratic leadership. Every single last one of them. They are all the same. They don't care about their citizens. When their citizens speak up and against the country, they are calling them like the T word. They are saying they are spreading false narrative, false news. Me, as an individual, I'm just tired. I am just tired. How do you ban Twitter? How do you ban a whole nation from using Twitter and then now state that only government officials can use it? What propaganda are you pushing? What are you doing? What are you hoping to achieve? Because speaking against your bad government, everything that's wrong under your government, they're speaking up about it, and you want to punish them by banning
Mama Samia Suluhu amekodi ama amekodisha wanajeshi kutoka Uganda waende wamsaidie siku ya uchaguzi kuu tarehe 29 mwezi wa 10 mwezi huu mwaka 2025. Amefanya hivyo kwa sababu watu wa Tanzania walisema hiyo siku sio siku ya uchaguzi, hiyo siku ni siku ya maandamano. Kwa sababu waliambiwa na kiongozi wao anaitwa Mheshimiwa Tundu Lissu. Mheshimiwa Tundu Lissu alisema no reform, no election. So watu wa Tanzania wanasema bila reform hatutaki election sisi. Alafu Mama Samia Suluhu anatumia kifua mingi sana kwa wananchi wa Tanzania, anawaua, anawateka, mambo mengi sana anafanya pale, anawafunga. Tanzania kumenuka, kumenuka. So watu wanasubiri hiyo siku nini itafanyika kule Tanzania. Mimi nataka mnimwambie Mama Samia Suluhu, unaharibu nchi. Ukisikia wananchi wako na mpango kama huo, unaharibu nchi. Sisi hapa Kenya sahi hata Ruto mwenyewe anatuogopa. So wewe unaharibu nchi. Ukishaanza kuomba wanajeshi kutoka huko Uganda, unaharibu nchi. Hiyo siku wanajeshi wa Tanzania watatoka nje. Wakishatoka nje wanakuambia out ni nje. Halafu wanakuambia njia ndio huu, tembea, ama ushikwe upelekwe kwa kambi. Ushapelekwa kwa kambi ya jeshi, wewe umekuwa arrested na military officers, so nothing you will do. So Mama Samia Suluhu, mimi nakwambia umekosa advisors, umekosa advisors. Hakuna vile unaweza shika Tundu Lissu mwezi wa 4, sijui mwezi wa 5, wa 3, alafu weke Tundu Lissu kwa remand mpaka leo, na ujue ya kwamba ye ni opposition leader, alafu ye ndio kiongozi wa chama Chadema. Unajua vile unaendelea kuweka Lissu pale gerezani, Lissu anaendelea kugain ground, Lissu anaendelea kugain ground ile ya sympathy mpaka ya watu wa nje. Watu wa nje watachukua hiyo advantage ya Lissu, watachukua advantage hiyo ya Lissu hiyo, waanze kutumia pesa hapo Tanzania. Utajua hujui, utajua hujui mpaka hao watu wako wote wa CCM au wafuasi wako wote wa CCM, utaona hiyo siku wamekugeuka, wataanza kuimba no reform no election, no reform no election. Ama baada ya election, najua utalazimisha election hiyo, najua tunajua ya kwamba utalazimisha election, utalazimisha. Tushajua kila kitu utafanya, kila kituo cha kupiga kura tunajua utaweka wanajeshi wengi sana, lakini wacha nikwambie, wanajeshi si wa Tanzania sio wengi vile watu wa Tanzania wako wengi, sio wengi kushinda wananchi. Najua watatumia silaha, lakini unajua kuna silaha, kutumia silaha inakuanga na mwisho yake. Inakuanga na mwisho yake. So wanajeshi wa Tanzania pia wakiona kimeumana, Hawatasubiri watu, hawawezi subiri watu wakufe. Hapana, wataamua kama ni mbaya mbaya. Samia Suluhu, enda upumzike. Na hii kitu nakwambia kila siku kama mchezo tu. Baada ya election ya Tanzania, baada ya uchaguzi wa Tanzania, mnaweza kuwa na post election violence. Mnaweza kuwa na violence nyingine. Mtakuwa na violence ile noma sana. So Samia Suluhu, mimi nakwambia tu kweli, siwezi kudanganya. Tanzania ni kubaya sahi, ni kubaya sahi. So mi kitu naweza ambia watu wa Tanzania, chama Chadema, wacha niongee na chama Chadema mwanzo, wafuasi wa chama Chadema. Leo najua Lissu amepelekwa kotini kwa hiyo kesi yake ya uhaini ama treason. Amepelekwa kotini, na tunajua ya kwamba wafuasi wa Lissu wakienda pale kotini kusikiza vile kesi inaendelea, wanapigwa pigwa, wanapigwa pigwa. So mi nilikuwa naomba, ni vile tu nimewaongelesha late. Mi nilikuwa naomba kama hiyo kesi itakuwa postponed, yani itaahirishwa tena hiyo siku wakati atapelekwa kotini baada ya hii, muende hapo watu wasanyane, kwani waulize. Nikiangalia vizuri sana Tanzania, wale MPs wanabunge, wale wanabunge wako na chama Chadema wako wengi sana, wako wengi sana hao wanabunge. Wanabunge wa chama Chadema, tumieni pesa, tumieni pesa. Nimeona watu wa Tanzania, wanabunge wa Tanzania wako na pesa mingi hata kushinda wanabunge wa Kenya. Ni ukweli wa mambo, ni mimi nawaambia. So tumieni pesa vizuri, mobilize watu, mobilize wafuasi, mpaka hao wafuasi wa CCM wakuwe mobilized. Watu wabomoe hiyo koti. Si ati wabunge wa CCM wamekaa tu hivi. Wanafanya nini hivyo? Tokeni, tumieni pesa. Tumieni pesa vizuri. Mobilize wafuasi wa Chadema. Hata kama wafuasi wa CCM watakubali wapewe pesa waende kotini. Mobilize watu. Msiwe wale ambao ni wachoyo hawataki kutoa pesa. Lazima mtoe pesa. Mkishatoa pesa ndio mfanye nini? Ndio kila kitu itakuwa sawa. Lakini kukaa tu na pesa zenu, wafuasi wanapigwa ovyo ovyo na mapolisi, wanaenda huko wachache, hapana kitu kaa hiyo. Inafaa waende wengi, watu wengi. Siri ni numbers. So wanabunge wa chama Chadema, mi kitu naweza waambia, wacheni kulala. Wanabunge wa chama Chadema, please please, amkeni, wacheni kulala, wacheni kulala, amkeni. Mkishaamuka chukueni pesa, tafuteni wafuasi wa chama Chadema. Hata kama mtatumia milioni ngapi, tumieni. Hata kama ni bilioni, tumieni. Tumieni pesa. Huyu Mama Samia Suluhu aondoke kwa kiti. We nyi mkikaa tu, we jifanya we ni mwanabunge, jifanya umekuja Kenya ama umeenda ng'ambo, lakini umeacha pesa kwa ground. Kama kimeumana, kimeumana. So mi nawaambia watu wa Tanzania. Sasa wacha niongee na wafuasi wa Chama cha Mapinduzi. Wafuasi wa Chama cha Mapinduzi, mi nawaambia tu kweli, nyinyi pia mnaumia. Nyinyi pia mnaumia, sio wafuasi wa chama Chadema peke yake. Amkeni nyinyi pia. Wafuasi wa Chama cha Mapinduzi CCM, nyinyi pia mnaumia. Asanteni sana kwa majina, mimi naitwa William Jahom kutoka Kenya. Siku ya uchaguzi kule Tanzania tarehe 29 mwezi wa 10 mwezi huu mwaka 2025 tutakuwa hapo mazee, tutakuwa hapo. Thank you very much watu wa TZ.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai Umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua lies zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila, yoni.
Enyewe, enyewe Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. Wash fire, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go. Ushasikia tukiingia.